Zetu. Tunaanza na taarifa kuhusiana na masuala ya upande wa walimu ambapo hali ya sintofahamu imeikumba shughuli ya uhamasishaji wa walimu katika bima ya SHA kutoka ile ya MINET ama kuhamishwa kwa bima ya SHA kutoka ile ya MINET, huku zaidi ya walimu 400,000 wakihamishwa rasmi hapo jana. Wakati baadhi wakipongeza mpango mpya wa afya, wengine wanakabiliwa na matatizo ya kiufundi kwenye tovuti ya ukosefu wa orodha wazi ya hospitali ambazo wanafaa kufika, jambo ambalo linaloongeza wasiwasi na kutokuwa na uhakika. Mwanahabari Ann Musungu anaarifu zaidi.
Walimu wamehamishwa rasmi hadi mfumo wa bima mpya ya afya ya SHA, hatua inayotarajiwa kuwanufaisha zaidi ya walimu 400,000. Hata hivyo, huku baadhi wakipongeza mpango mpya, wengi bado wamekwama katika mchakato huo, hali inayoibua pengo yanayohitajika kushughulikiwa haraka ili kuhakikisha kila mwalimu anapata huduma bora. KTN ilizungumza na baadhi ya walimu ambao hawakutaka kufahamika. Eleza wasiwasi kuwa walimu wengi hawajatulia kutokana na ukosefu wa ufafanuzi. Walibainisha kuwa mpito huu umeibua hali ya sitofahamu na kuwaacha walimu bila uhakika wa nini cha kutarajia.
So far nimekuwa nikihangaika kuona vile nita angalau niko transition vizuri, bado sijafanikiwa. Process ina ushaona ni kama ina load na ina load na ina load na ina load hivyo. A lot of areas hizo systems hata kama zina work, uptake ni very very minimal.
Hali kama hiyo ya kukata tamaa pia inaonekana kwenye kurasa za mitandao za SHA ambapo walimu wanakumbana na changamoto kuhusu mfumo huo mpya. Wanaripoti ugumu wa kuingia kwenye tovuti. Wakati huo huo, Wizara ya Afya na Elimu zinasisitiza kuwa utekelezaji umeanza vyema. Kwa mfano, katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ambako maafisa walisema kuwa kumekuwa na maendeleo thabiti huku wakihudumia walimu.
That this morning we also received 15 teachers who came to seek for treatment at Kenyatta National Hospital, and we have served them under the new scheme under SHA.
Teams across the country to monitor the transition and real time how teachers are transitioning into this medical scheme. Teachers have accessed outpatient services across the country. No teacher will miss out and on any treatment.
Hata hivyo, ingawa SHA imechukua rasmi jukumu la bima ya afya ya walimu, madai yanayoendelea ambayo bado yako chini ya bima ya awali imeagizwa kushughulikia malalamiko yote yaliyosalia ndani ya siku 7 zijazo. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Wanafunzi 7 wa vyuo vikuu ambao waliokuwa wakizuiliwa kuhusiana